Nilikuwa kwenye mjadala mahali, nikaulizwa hivi, nyie wapinzani mnakuwa wapinzani alafu mkigombana, mkinyang'anywa madaraka mnafanya nini? Mnaondoka kwenye vyama, mnaenda upande wa pili mliokuwa mnausema. Sasa tuhakikishie kwamba wewe hautaondoka hata iweje.
Hautaondoka.
Unanifahamu? Na nikasema
Chadema sio baba yako, sio mama yako.
sio mama yangu. Nikasema jamani, Nyerere alisema hivi, CCM sio mama yangu, na ikiondoka kwenye misingi yake nitaihama CCM.
CCM mama yake, hata kiama CCM. Na wewe
Huyo alikuwa Nyerere.
Tundu Lissu sasa, iwapo
Nikawaambia hivyo hivyo. Sasa iwapo ikiondoka kwenye misingi yake, kwa sababu nilijiunga kwa sababu fulani, hiyo sababu ikiondoka, nitakuwaje na sababu ya kuendelea kuwepo?
Na ukiona kuna dalili yoyote ya hiyo sababu kuondoka ndani ya Chadema,
Na hiyo ni kama kuna dalili nitapambana kuhakikisha kwamba haiondoki kwenye misingi. Kitu muhimu ni kwamba tuhakikishe hatuondoki kwenye misingi ya ambayo wananchi wanatuunga mkono kwayo. Unanifahamu? Watu wanatuunga mkono kwa sababu fulani, kwa sababu tunasimamia mambo fulani.
Kwa hiyo hii kauli
Tukiacha kuyasimamia hayo, watu hawatatuunga mkono.
Kwa hiyo hii kauli ulinukuliwa vibaya,
Na wengine sikunukuliwa vibaya, hakuna mtu aliyeninukuu vibaya kabisa, ila wanatengeneza Kilimanjaro out of kichuguu.
uliisema, lakini wameitumia
Kwani katika wote walioko Chadema, nani Chadema ni mama yake? Wote.
Hata mwenyekiti Chadema si mama yake, hata wewe ana mama yake, hata wewe Chadema si mama yako na wala sio baba yako Tundu Lissu.
Sio mama yake. Kwa mwenyekiti hana mama yake, ana mama yake. Hata mimi sio mama yangu. Ni chama cha siasa. Tunajiunga na vyama vya siasa kwa sababu fulani.
Ikiondoka
Nani? Ikiondoka huna sababu ya kubaki.
CCM wamekukaribisha ndani ya Chama cha Mapinduzi, Tundu Lissu wamekukaribisha kwa heshima na wanasema ukapate pumziko la moyo.
Sasa nirudi kwenye CCM. Nirudi kwenye CCM. Nilisema hivi, mimi na akili timamu. Bado nina akili timamu. Kwa hiyo hapana. No thank you.
Unawashukuru CCM
Nina akili timamu. No thank you.
na una mpango wa kwenda CCM
Ni hivi kwa watu wasiojua, sisi wa umri fulani, kuna kipindi tulikuwa wanachama wa CCM. Mtu yeyote aliyeenda JKT katika hicho kipindi mpaka mwaka 93, 92, 93, mimi nilienda 89. Lakini yeyote aliyeenda JKT mpaka mwaka 93 alikuwa mwanachama wa CCM.
kivyo vyote vile, uwe bila kuwa mwanachama.
Ilikuwa lazima. Huwezi ukaenda JKT usiwe mwanachama wa CCM. Ukimaliza miezi 6 ya ukuruta, wanakupa na kadi ya CCM
Lakini kwa sasa hivi haipo.
iliondoka mwaka 93 tulipoingia mfumo wa vyama vingi vya siasa. Unanifahamu? Kwa hiyo mimi nilikuwa mwanachama wa CCM. Kwa hiyo lazima hiyo.
Ulikuwa ni mwanachama wa CCM na huoni, yani ulienda CCM kwa sababu ulilazimishwa, lakini haukuwa na mapenzi, haukuwa kwambia kuwa
Yes. Kwa sababu ilikuwa lazima. Ilikuwa lazima, sio kwenda. Huambiwi njoo. Umeenda JKT, unapomaliza ukuruta. JKT ilikuwa mwaka mmoja. Sasa hivi nasikia wana miezi 3 sijui, alafu na wao wanajiita na wao wako JKT.
Miezi mitatu kwa mujibu wa sheria. Ukimaliza form 6 unaenda
Sisi ilikuwa mwaka mmoja, sawa? Sasa ukimaliza hiyo miezi 6 ni mafunzo ya kijeshi.
unapewa
Ukimaliza mafunzo ya kijeshi ya miezi 6 na kadi ya CCM.
Chama cha Mapinduzi. Na wewe ulipewa kadi ya Chama cha Mapinduzi na uko nayo mpaka leo.
Nilipewa kadi ya CCM. Ukienda chuo kikuu, sasa leo niko Chadema bana.
Pengine umeitunza na kumbukumbu iandikwe kuwa umewahi kuwa CCM.
Hiyo inajulikana. Na yeyote atakaye kuambia mimi sijawahi kuwa mwanachama wa CCM, muulize swali moja tu.
Ulienda JKT?
Ulienda JKT mwaka gani?
Akikwambia mwaka wowote kabla ya 93, mwambie wewe mwongo.
Hivyo ulikuwa CCM kwa sababu ya ulazima huo, lakini haukuwa na mapenzi na CCM.
Ilikuwa lazima. Ni kwa sababu hiyo. Nilipoenda chuo kikuu mwaka 91, ye watu nyie vijana, kwa sababu hamuelewi haya mambo, inabidi mwelezwe. Nilipoenda chuo kikuu, ile wiki ya kwanza ya orientation, unapoenda pale unatafuta jina lako, mmepanga foleni hivi, kila mtu ana wewe umo. Ukiona jina lako upo kwenye orodha mahali wanatiki, kitu cha kwanza wanachotiki wanakuuliza kadi ya CCM. Chuo kikuu, kadi ya CCM unaionyesha, wanakutiki.
Tundu Lissu.
Cha pili wanachouliza gamba la JKT, unalionyesha, wanakutiki. Alafu ndio wanakuambia sasa nenda kwenye kitivo cha sheria ukapeleke vyeti vyako huko.
Lakini kadi ya Chama cha Mapinduzi,
Cha kwanza ni Chama cha Mapinduzi.
uulizwe hata cheti chako cha kuzaliwa.
Uulizwe cheti cha kuzaliwa, nani alikuwa anaulizwa? Nani alikuwa anajua? Hawa mawaziri wote hawa wakubwa wakubwa hawa, ukiwauliza hata kama wamewahi kuwa na hawana. Sawa sawa. Sasa kwa hali ilikuwa hivyo. Sasa nilipoingia chuo kikuu, walipotiki ile tu kwamba nimo,
Ukatupa mbali kadi ya Chama cha Mapinduzi na hukuwahi kuifikiria tena Tundu Lissu.
nilitupa mbali kadi ya Chama cha Mapinduzi. Sasa kuanzia in fact kabla hata sijatupa hilo gamba, mimi ni mwanamageuzi wa miaka yote, mwanaharakati miaka yote. Kwa hiyo hilo wazo tu kwamba naweza nikaenda CCM, hawa
Halipo. CCM hawa halipo.
wa madalali hawa,
Tundu Lissu. Madalali wa nini tena?
madalali wa rasilimali za nchi.
Chama cha Mapinduzi.
Yes, bandari zenu ni zenu kweli? Nyie mnahifadhi bado? Mna madini?
Tuna Ngorongoro Tundu Lissu.
Hamna chochote.
Tuna Serengeti.
Ngorongoro, si unasikia wana nani? Si unasikia yanayoendelea Ngorongoro na Serengeti?
Tanzania kuna hifadhi ya Serengeti.
Huyu mama si amesema juzi kwamba wachimbe madini tu, tembo hawali dhahabu. Si umemsikia? Kuna vitu katika nchi hii tunavisema vyetu vyetu, sio vyetu, sio vyetu, viko kwetu tu, lakini sio vyetu kwa sababu ya CCM.
Tundu Lissu, nakushukuru sana.
Kwa habari ya kwamba nikajiunge na hawa madalali hawa,
Hilo haliwezekani.
kama na akili timamu, na ndio jibu nililotoa, kama na akili timamu, no thank you.
No, thank you.
Mojawapo ya sababu alizokamatwa Askofu Machumu juzi, alikamatwa juzi tukiwa Mangida huko jimbo la Singida Kaskazini, ilikuwa ni kusema huyu mama amekataliwa na Mungu. Na mimi nilihudhuria mahojiano yake na polisi. Polisi wako walishikilia sana hilo kwamba sasa wewe unasemaje amekataliwa na Mungu? Uleti ubaguzi hapo? Wewe unasema huyu rais, huyu mama ni Mzanzibari, huwabagui Wazanzibari wewe? Sasa ndugu zangu, nianze na hii habari ya udini. Samia ni rais wa nchi hii. Ni rais wa nchi hii. Matendo yake kama rais, matendo yake kama rais yanatuathiri sisi wote. Tuwe Waislamu, tuwe Waislamu wenzake, tuwe Wakristo wa dhehebu lolote lile, au tusiwe na dini. Matendo yake kama rais yanatuathiri sisi wote. Tunapomsema majukwaani, Tunapomsema majukwaani, tunamsema kwa sababu matendo yake yanatuathiri. Yakiwa ni matendo ya ovyo yanatuumiza, yakiwa ni matendo mabaya yanatuumiza. Uwe Muislamu mwenzake, uwe Mkristo wa dhehebu lolote lile, usiwe na dini, uwe kabila lolote lile unalotaka kuwa, matendo ya rais yanakugusa. Hakuna ambaye haguswi na matendo ya rais. Kwa sababu hiyo, tunapomsema, kabla hajawa rais au makamu wa rais, nani alikuwa anahangaika na Samia Suluhu Hassan? Kwanza, nani alikuwa anamjua? Nani alikuwa anamjua? Mimi nilikuwa namjua kwa sababu tulikuwa tunakaa wote bungeni, tulikuwa kamati moja, naelewana? Lakini umma wote huwa mkuwa mnamjua. Leo kila mtu anamuita mama, utafikiri nyie wote hamna mama zenu. Mie nikimuita Mama Abduli watu wananuna, nikimuita Mama Abduli watu wanasema simuheshimu. Yule sio mama yangu, sio mama yako wewe, ni mama wa watoto wake. Na mimi nafahamu mmoja anaitwa Abduli, aliniletea rushwa nyumbani kwangu, nikaambia shenzi, kahonge wanaohongeka. Sio mama yetu, ni mama wa watoto wake. Lakini kwa sababu amekuwa rais sasa, usipoanza na mama na ule udokta feki ule, unataka maneno. Sasa kwa katiba ya nchi yetu, kwa katiba ya nchi yetu, nataka nizungumze kwa nini tunasema tunazungumzia Uzanzibari wake, kwa sababu na hili limekuja kuja sana. Kwa katiba yetu huwezi ukawa rais kabla hujajitambulisha wewe ni Mtanganyika au ni Mzanzibari, na huwezi ukawa makamu wa rais bila kutuambia kwanza kwamba wewe ni Mtanganyika au ni Mzanzibari. Magufuli alipokuwa rais, mama huyu anayesema tumuite mama, Mama Abduli, alisema yeye anastahili kuwa makamu wa rais kwa sababu ni Mzanzibari. Magufuli ni Mtanganyika. Sasa amekuwa rais, yeye Mzanzibari amekuwa rais, Dr. Mpango ni Mtanganyika. Ndivyo katiba yetu ilivyo. Lazima utuambie wewe unatokea upande gani ndio uwe na sifa ya kugombea urais au wa kuwa makamu wa rais. Hilo la kwanza. La pili, ukiwa rais wa Jamhuri ya Muungano, ukiwa rais wa Jamhuri ya Muungano, bila kujali umetokea Zanzibar au umetokea Tanganyika, unakuwa rais wa Tanganyika. Mmenielewa hapa? Ukiwa rais wa Jamhuri ya Muungano, bila kujali umetokea wapi, umetokea Tanganyika au umetokea Zanzibar, kwa sababu tu ni rais wa Jamhuri ya Muungano, unakuwa rais wa Tanganyika. Zanzibar ina rais wake, Tanganyika rais wake ni rais wa Jamhuri ya Muungano. Akiwa Mzanzibari anakuwa vile vile rais wa Tanganyika. Ndivyo muungano ulivyo, ndivyo katiba ilivyo ya nchi hii. Ukiwa rais wa Tanganyika Kama unatokea Zanzibar, unakuwa na mamlaka juu ya mali za